E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada NICOLE. Siku ya jana NICOLE bwana aliweza kuzungumza vitu vingi vitata, vitu vingi sana. Aliweza kuzungumza vitu vingi sana, ambapo nimetoka kuletea kitu ambacho aliweza kukisema na akaja tena akaongezea tena ujumbe mwingine hapa, ambapo wa kwanza alisema wavuta bangi maarufu akiongozwa na rais wao anasema wanapenda misambwanda, ukidumu na kiongozi wao zaidi ya miezi miwili ujue huna marinda. Lakini pia amekuja na kuandika ujumbe mwingine ambao alikuja na kusema kwamba bwana mwenye pesa na kitambi anakibamia, full stop. Bwana mwenye pesa na kitambi anakibamia, full stop. Kwamba mtu yoyote ambaye mwanaume mwenye pesa alafu ana kitambi kikubwa, basi ujue huyo mtu anakibamia, kwa mujibu wa NICOLE. Sijui alikuwa anamaanisha nani, sijui alikuwa anamaanisha nani hapa. Sasa huyu anasema kwamba hamna kibamia duniani, tatizo mnatumika sana unakuta hata haya bwana, unakuta eti kila mwanaume ambaye unakuwa naye katika mahusiano unakuwa unahisi ana kibamia kwa sababu ya kutumika sana. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa hakuna kibamia kwa mtu anayejitunza. Huyu akaja akasema kwamba katika mapenzi kipaumbele changu cha mwanaume sio maumbile, cha kwanza ni utu. Maumbile hata samaki anayo. So huyu hapa anasema yeye kipaumbele chake kwa mwanaume ni utu na sio maumbile. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba safi, kwa sababu kwamba nitumia namba yako ni kutumia chochote, kwa sababu kwamba namba yako ni ile ile unapokea hela. Leo umeniliza. Huyu akaja akasema kwamba nakutumia pesa DM, kwa sababu kwamba yani katika wanawake 1000 wewe ndo mwanamke na nusu. Huyu akaja akasema kwamba haya nakutumia pesa. Huyu akasema kwamba well said, mambo ya kudhalilishana siyapendi kabisa. Anasema kwamba kama mmeshindanwa achaneni kwa uzuri, kila mtu ana akameti 50 zake, akamate, lakini okay, kila mtu akamate 50 zake, kwa sababu kwamba tupe mnyambuliko wa maumbile ya samaki please. Ndiye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba dalili ya kwanza ya kuwa una kibamia. Hapa na maana gani hapa? Au akaja akasema kwamba bia gani unakunywa dada, maana umenifurahisha kweli kwa kauli yako. Huyu aliyesema kwamba utu ndo kitu ambacho yaga anazingatia sana na sio maumbile kwa mwanaume. Kwa sababu kwamba tuma namba yako na kutumia hela ya soda, nahitaji utu na sio tunahitaji utu na sio maumbile. Yakaja akasema jamani, namba iko kwa bio hapo, nitumieni tu hiyo pesa. So huyu hapa ameamua kabisa kuweka namba kwenye bio yake watu watume hela. Huyu akaja akasema safi, mtu unaweza kuwa nalo kubwa lakini ukawa huna hutu. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna mwanaume mwenye kibamia ila mwanamke anakuwa akatumika sana. Kwa hivyo lazima aone mtu ana kibamia. Huyu akaja akasema basi uwekewe ulinzi wewe, kwa sababu kwamba sio kweli shogangu, pole sana kama hujui vibamia. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi hadi umri huo hujawahi kukutana na mtu mwenye kibamia. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba ninavyompenda mtu mwenye kibamia mie, kwa sababu kwamba kwa mtu aliyejitunza, mwanamke aliyejitunza hata ndogo inamtosha. Anasema kwamba na hera ikiwepo inakuwa inaumiza, kwamba na hera ikiwepo inakuwa inaumiza nayo ni sijui maana gani. Sasa kwamba huyu hajawahi kutana na vibamia kilichochanganyikiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba yani kama ana pesa mi kibamia chake kinanihusu nini? Anasema hata akiwa hawezi kabisa.
Akiniwekea ndani tu sawa, tena nitamheshimu mno. Akaja akasema kwamba niko hapa kwa sababu kwamba mchukue. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nilivyo na uchu na hera, walai mimi hata awe hawezi kabisa kuseksi, nitaruka naye tu. Kuhusu haja zangu aziache, zitaenda kuliwa na mchwa siku ya mwisho. Halafu awe na nyumba nzuri, gari safi kabisa la kutembelea, la kuni kwamba na kunifuata na kunifuatia mizigo yangu Kariakoo, naruka naye na ndoa kabisa. So huyu hapa anasema yeye bwana, cha msingi mtu awe na pesa, gari nzuri ya kutembelea, nyumba nzuri na nini basi. Kwa sababu kwamba moja kati ya mayatima wa mapenzi kwamba moja kati ya watu mayatima wa mapenzi ni hawa. Hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema yani kama ana pesa mi kibamia chake kinanusu nini? Amerudia comment. Kwa sababu kwamba kibamia kipi na wakati video tunayo na ana hasa kwamba huyu demu no fake. Tunamjua tangu chuo Dasco. Huyu demu tunamjua alikuwa anatafuta umaarufu na kaupata. Alafu sasa hivi ukikutana naye anajifanya akujui. Wanamwongelea NICOLE. Kwa sababu kwamba tunaenda raundi tatu na hatuna hela. Kwamba tunaenda raundi tatu hatuna hela. Yakaja akasema na zaidi ya 3 mpaka 5 na kibamia chetu. Kwa sababu kwamba mbona mimi vyote sina jamani. Yakaja akasema pia kwamba kumekucha ila mchawi bando tu. Kwa sababu kwamba tena huyo ndo anafaa maana pesa anakula na hakuchoshi. Kwamba maana pesa unakula na hakuchoshi. Yakaja akasema mmoja wa mayatima wa mapenzi hii haituhusu kabisa.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.